Baada ya kuwa stendi ya Katumba imekamilika, kamati ya ulinzi na usalama wilaya walitoa mapendekezo ya vituo vidogo, kituo cha Isofu kwa wale wanaopenda kwenda Kasanga, kama hawatokwenda Katumba wakaanzia Isofu, na wale wa ukanda wa kwenda Kirando, Rukwa na kadhalika, basi kama watashindwa kwenda Katumba watapandia Kanondo. Lakini nilipenda sana kauli ya mwisho ya kamati ile, ni watu wanaojali wananchi wao. Walisema kwamba in case kama itaonekana kuwa bado kuna changamoto katika sehemu hizo mbili, itakuwa ni budi tena kujaribu kuwabadilishia hawa wananchi maeneo ya kupandia mabasi. Sasa basi, swali langu, imeonekana kuna changamoto za kutosha katika maeneo yale ambayo kamati ya ulinzi na usalama walipanga, kama kutokuwepo kwa vivuli, vyoo, vituo vya polisi na kadhalika. Sasa tumekuja na wazo, halmashauri yetu ina eneo zuri la makutano. Wananchi hawa wanaweza wakakusanywa pamoja wakawa pale, ili choo kama miundombinu pamoja na kituo cha polisi viweze kujengwa pale na wote wakawa pamoja. Je, ni lini utekelezaji huu utafanyika? Swali B, kama utafanyika, Mheshimiwa, halmashauri yako iko tayari kuwatengenezea watu hao miundombinu ili waondokane na adha ile? Asante sana.
Ni miongoni mwa miji 18 ambayo ilikuwa inatekeleza uboreshaji wa miji ikiwemo Sumbawanga Manispaa. Na katika miradi yetu tulikuwa na ujenzi wa barabara, uboreshaji wa miji kwa maana ya kujenga barabara ambazo tumejenga takribani kilomita 11.5, lakini pia vile vile tulikuwa na mradi wa upangaji wa kuingiza kwa maana ya kuboresha master plan yetu, lakini kuwajengea uwezo maeneo ya ujenzi wa maguba kwa maana ya uboreshaji wa dampo la Mbalika na maeneo mengine mbalimbali. Lakini mradi mwingine mkubwa ambao tulikuwa nao ni ujenzi wa stendi ya Katumba ambao takriban imeenda karibu bilioni 5.7. Mheshimiwa muuliza swali, baada ya ufunguzi wa changamoto, baada ya ufunguzi wa stendi kulitokea changamoto ambazo wananchi walikuwa wanahitaji, wengine wapandie eneo la Isofu, wengine wapandie eneo la Makutano, na bahati nzuri tulikutana na wadau wa kila aina mbalimbali na walitoa mapendekezo yao. Kimsingi unachokisema, tulifanya vikao. Tukushukuru sana Mheshimiwa DC na kamati yako ya ulinzi kwa jinsi ambavyo mmelihendo jambo hili. Jambo hili halikuwa dogo kama tunavyofikiria, lakini sisi kama watoa huduma hatuwezi tukapingana na mahitaji ya wananchi wetu. Wananchi wetu tunawapa huduma, lakini kimsingi huduma zile bado zinajali usalama wao. Je, tunapozipeleka lile eneo linakidhi vigezo na lina usalama? Lakini kwa sababu tumekuwa nalo takriban huu ni mwezi wa 10 tangu tuanze zoezi hili, sasa ipo haja kukutana na wadau ili tuweze kuona changamoto ambazo zimejitokeza, je, zina ukubwa kiasi gani? Lakini kwa swali lako la kuomba kwamba ni vyema waweze kwenda Makutano, sisi tunalipokea kama halmashauri, lakini mchakato wake ni kama ifuatavyo. Moja, ni lazima liingie kwenye zile kamati ambazo zinahusika na upangaji, kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama, ambako huko kuna watu wa usalama, kuna RATRA, lakini pia vile vile sisi kama halmashauri ni lazima sasa tuingize kwenye vikao. Je, ipo haja sasa kulingana na changamoto zilizojitokeza jambo hilo lifanyike? Mheshimiwa, naendelea kukushukuru kwa swali lako zuri.